Naam, na sasa tuangazie masuala ya elimu na visa vya utovu wa nidhamu. Huku visa vya utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi shuleni vikizidi kushuhudiwa nchini, wazazi, viongozi wa msikiti na kanisa wamehimizwa kuwapa malezi bora wana wao wakati huu wa muhula wa tatu ukianza.
Huku wanafunzi wakirejea shuleni kwa muhula mpya, kamishna wa kaunti ya Embu Abdullahi Galgalo anawarai wanafunzi kuboresha nidhamu na kujiepusha na vitendo viovu. Hili linajiri tu baada ya visa vya wanafunzi kuchoma shule kukithiri muhula uliopita.
Watoto wetu tunawapenda na waomba kwa unyenyekevu uwe na nidhamu, na nidhamu ama tabia nzuri haitakugharimu chochote. Mumeona wanafunzi ambao hawana adabu na heshima. Kila kitu kikifanyika katika shule watu wanajua ni fulani. Wengine unawaona wanatembea kama gari imekatika center bolt. Hiyo yote ni upuzi. Wakati utarudi nyumbani siku ukimaliza form 4, ni wewe peke yako na ile kitu umevuna ndio umepanda ndio utavuna.
Akiongea wakati wa sherehe ya kuvunja ardhi ya kuanza awamu ya ujenzi wa madarasa ya mtaala wa CBC, kwa kimombo Competence Based Curriculum, alipozuru shule ya upili ya All Saint Kigari, vilevile aliweza kutoa wito kwa wazazi, viongozi wa kanisa na misikiti kutekeleza malezi mema kwa wana wao.
Toa mwito kwa wazazi nyumbani, watu wetu wa kanisa na msikitini. Tumesahau yale mambo ambayo tulikuwa tukiyafanya zamani. Zamani mtoto akikosea anakaripiwa na mtu wowote ambaye yuko karibu. Siku hizi bahati mbaya ukigusa mtoto wa watu unapelekwa kwa polisi straight away. Huo ni upumbavu ambao sisi lazima tuombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Mtoto ni mtoto na sote tuwalee vizuri. Watu wa kanisa, wazee kule nyumbani, zamani unaketisha watoto tunawazungumzia. Siku hizi tumeacha hayo maadili yote, ndio sababu watoto wameharibika. Tafadhali huko nyumbani wazazi pia tuko hapa wazazi, tufuate turudi kule ambako tumetoka. Nafikiri maneno ya nyinyi kuchapwa, waziri wa elimu ameongea, waziri wangu ameongea, mimi sitaki kurudia.
Wakati huo huo, aliripotia kwamba ujenzi wa madarasa ya CBC ulikuwa tayari umeanza na ambapo madarasa 158 yanatarajiwa katika shule 151 katika kaunti hiyo kwa gharama ya kima cha shilingi milioni 124.
I want to thank His Excellency the President of the Republic of Kenya. Nafikiri nyote mumesikia siku ya Mashujaa alitangaza kuwa bilioni 10 na zaidi zitatumika kujenga CBC classes. Mumesikia? We are going to construct 158 classes. Director, is that right? In 151 schools at a cost of 124,500,000. Is that clear? Hiyo ni pesa kidogo? Makofi kwa President.
Galgalo aliwataka wanakandarasi waliopewa tenda hiyo kufanya kazi bora na ya kuridhisha.
Mwito wangu kwa wale wanaojenga, tafadhali sana mutujengee madarasa ambayo watoto wetu watafurahia na waendelee kufurahia kwa miaka yote inayokuja.
Kufikia sasa tayari wanafunzi wanne wametiwa mbaroni huku wakisubiri kufunguliwa mashtaka dhidi ya visa vya utovu wa nidhamu shuleni, kama anavyosimulia Daniel Rukunga, kamanda wa polisi Embu.
Shule nne zimekuwa na unrest na tumekamata wanafunzi nane. Saa hii wako kotini, kesi inaendelea, hatujui the outcome of the court. Maybe wataishia kwa Mr. Ochieng kurekebisha tabia.
Nikiripotia runinga ya Boss, jina langu ni Muhammad Mwandau Fumba Edwin.